Na mtazamaji wa Bongo5 TV, jina langu ni Yasini Ngitu na kama kawaida yetu tuletea exclusive interview na wadau mbalimbali wa sanaa. Na siku ya jana na leo kuna story ambayo imekuwa ikisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, kubwa zaidi kuhusiana na msanii wa muziki Man Fongo kwamba amehukumiwa kifungo cha miaka 30 jela baada ya kukutwa na hatia ya kutembea na mwanafunzi na kumpa ujauzito. Na kwa mujibu wa ile taarifa ambayo inasambaa mitandaoni kwamba hukumu hiyo imetolewa na mahakama ya Kisutu jijini Dar es Salaam. Lakini tushuke nyumbani kwa Man Fongo tujaribu kumtafuta, kama tutampata tujue nini kilitokea na ni kwa nini, kama si kweli tujue nini kimetokea na kwa nini. Na hapa mbele yangu nishakutana na Man Fongo nikiwa huku nyumbani kwao kabisa huku. Man Fongo, mambo vipi?
Shwari kama kawa.
Safi, kwema kabisa.
Ile ile baba.
Pole mzee baba.
Asante.
Ni mzee watoto sana, watoto wa shule nini?
Amna, ujana ulikopo mara kwanza. Sasa hivi tunajua tushaanza kuitwa mababa tayari. Kwa hiyo mambo kama hayo sina kabisa sasa hivi. Kwanza muda mwingi sana nipo nyumbani na familia yangu.
Unakaa na mke na watoto kabisa?
Yeah.
Kwa mara ya kwanza hii taarifa umeipata wapi? Kwamba umebaka na umehukumiwa kifungo cha miaka 30 jela.
Mimi nashangaa simu nyingi, yani napigiwa simu nyingi. Saa nyingine kuna watu wangu ambao wa karibu kabisa, ambao muda mwingi ambao nikiwapigia najua kabisa huwaga nawapigiaga mwenyewe, lakini nashangaa wananipigia simu, Man Fongo umefanya hivi na hivi, Man Fongo. Ah, naambia kwani vipi? Mbona sielewi? Napigwa tena simu nyingi, Man Fongo umefanya hivi na hivi, jamani mbona hivyo tena Man Fongo? Yanapigwa simu nyingi sana. Nikasema ngoja kwanza simu nikaweka pembeni, nikaweka silencer, nikasema hii sitaki tena kuipokea, ngoja kwanza nitulie kidogo, sababu kila anayenipigia simu ananiambia bwana, tunasikia upo Segerea, umekamatwa, umembaka mtoto mwanafunzi, kwa umehukumiwa miaka 30. Sasa nikifikiria sijui mimi hiyo kesi imetokea wapi, na mwanafunzi nimembaka lini, na babake katokea wapi, au hiyo kesi nimefunguliwa na nani, au hakimu alionihukumu mimi nani, au mahakama gani? Yaani vitu vingi nikajiuliza, nikaona hizi mambo za skendo. Sasa nikajua kama ni kiki tu za kawaida. Kumbe watu wamelichukulia ile yenyewe wenyewe. Sasa mara kidogo nasikia mara media tofauti tofauti zinanipigia simu. Kila ninapokataa na watu wanazidi kunipigia simu. Lakini hadi kwa sasa hivi bado sijaona kitu ambacho kinachoendelea. Naona kama ni mbuli mdomo tu ambazo watu wameziandaa mtandaoni. Yeah, lakini tumekaa na meneja wangu tukasema bwana mzee baba, mambo yameshakuwa hivi, tunafikisha vipi haya mambo? Akaniambia bwana, hapa Man Fongo kwa sababu wameshaamua kufanya hivyo, kwa sisi tutafuatilia ambaye aloanza kuiposti hiyo picha au aloanza kuandika hiyo nani, kwa sababu watu washamjua, watu hadi sasa hivi watu wanafuatilia. Kwa hiyo amesema pale inabidi tumfuatilie aloiposti ile picha na aloandika ule ujumbe wake na tugee vidhibitisho vyake vya kuhakikisha kweli kama mimi kweli nimevifanya vitu hivyo hadi akaposti ile picha, au yeye amepangwa na nani mradi kunichafulia jina langu.
Umeathirika kiasi gani? Familia imepata taarifa kwamba au unao familia yako ilikuwa inakushangaa kuhusiana na issue?
Yaani familia yangu yani hadi imeshangaa kwa sababu muda mwingi nipo nayo. Umeona? Kwa baada ya kusikia tu Man Fongo kabaka mwanafunzi alafu amempa ujauzito amehukumiwa miaka 30, wakati muda wote wapo na mimi. Hapo hakuna tukio lolote lilotokea. Kwa hicho ndio kimewapa moyo familia yangu yani. Hata mke wangu kwa mazingira yale, si unajua. Nimempa moyo, lakini kama ningekuwa mimi mwenyewe ni mtu ile wa kutoka toka sana, maana kwenda huku kwenda kule, labda angeamini kitu kama hicho. Lakini muda mwingi sana nipo nyumbani. Kwa hiyo hata familia nao ikaona mambo ya kiki tu. Lakini kadri muda unavyozidi kwenda na masaa yanavyosogea, watu wanakuwa na imani hicho kitu kipo kweli, Man Fongo ipo Segerea, Man Fongo anaenda kuhojiwa Segerea, Man Fongo hivi na hivi, kumbe mimi nipo uraiani.
Unadhani nini kimetokea mpaka ikatokea hii yote taharuki? Ni bifu, ugomvi ama kuna namna yote umewekwa na kesi ya namna hiyo kutembea na mwanafunzi?
Hapana. Yaani katika maisha yangu mimi yani ninachokipata naridhika. Yaani mimi mke wangu ndo ule ule ambaye nipo naye kabla bado sijakuwa hivi stars. Unajua yani kabla hata sijafikia mambo kama haya kumiliki magari kama hivi sio nini, yani ndo mke wangu ambaye nipo naye. Kwa na imani naye kwamba mwenyewe anajua tumeaso vipi. Kwa hata kama baadaye tumekuja tumeshuka kiuchumi kidogo, anajua kunivumilia. Tumepanda kiuchumi, anajua kunishauri. Kwa hiyo ndo mtu ambaye namthamini sana katika maisha yangu.
So mmesema mtachukua hatua kwa namna moja au nyingine kuhusiana na hili swala, lakini unadhani ni kwa nini wewe na si mtu mwingine?
Mimi nina imani endapo tutapomtafuta yule aloposti hii picha kwa mara ya kwanza, Anakuandika hiyo caption yake ya maneno yake yoyote kajaza vizuri kwa uhakika. Yeye ndo atatudhihirishia sisi ya ameposti kile kitu kwa uhakika gani, au nani alompa kithibitisho, au anaposti tu mradi kumchafulia mtu jina.
Kwa mara kwanza, lakini uliogopa
Ya, hadi kwa sasa hivi kwanza nikopo bado akili, kwa sababu yani nafsi yangu kama haijatulia vizuri, kwa sababu ujue tuhuma hizo ni kubwa sana afu ni mbaya. Alafu inasitoshe kwa sasa hivi tofauti na kipindi kile, kwa sababu kipindi kile ukiambia hapo hapo watu si ndio vizuri tunatembelea chaki. Sema sasa chaki nyingine zipo chaki ambazo unajua kabisa hii chaki kiki ya kuondoka nayo, lakini hii sio kiki babu, hii inashusha heshima, hii inadondosha brandi kabisa.
kwamba Fongo kabaka.
Yeah. Ina maana kwa mwingine atavyoichukua, kuna watu wengine sio watu wa mitandaoni na sio watu wa kupenda kuangalia TV. Kwa hiyo ni mtu wa kusikia tu na kuambiwa, kilichukua tu kaliweka kichwani. Kwa hiyo anajua tu Fongo amebaka. Basi tu anachukua hivyo hivyo. Kwa ina maana CV na kopo inashuka.
Ni mara ngapi umewahi kukamatwa na askari kutokana na matukio yoyote ya namna hii? Hujawahi kukamatwa
Ya matukio kukamatwa hivyo miaka nyuma nyuma, kipindi hicho wakati nipo na wanangu watoto wa Libya hiyo. Kwa sababu mimi ndo nilikopo mkubwa wa chama. Na kipindi hicho wadogo zangu walikopo hawaelewi kweli watoto wa Libya. Kwa ina maana akifanya matukio huko wakija nani tu tukamkamate Man Fongo, atatuambia huyo mdogo anapatikana wapi, atatupeleka wapi. Kwa hiyo ndo nilikuwa nakamatwa kwa kutumia kesi za watu, lakini sio kwa kesi yangu mimi. Kwa hiyo Man Fongo utatusaidia serikali, ndio ilikuwa hivyo.
na hujawahi kupelekwa mahakamani?
Sijui mahakama na sijawahi kushtakiwa. Yaani hata kujielezea kwa hakimu sijawahi hata siku moja kutuharibia CV. Kwa hiyo inabidi na sisi naye tumwangalie nani aliposti picha kwa mara kwanza na rudi tena pale pale.
Na mkimkamata nini mtachukua sasa?
Si vigezo na masharti huzingatiwa, kama yeye alivyozingatia vigezo na masharti vile kila kitu akahakikisha hii picha inafaa kuposti, basi na sisi tutaangalia vigezo na masharti nazo, kwa sababu kila sheria inafuata mkondo wake.
Kwa hiyo kifungo kinamuhusu.
Siwezi kuongea mimi.
Kwa upande wa manager kidogo, labda una lipi la kusema? Bila shaka ulikuwa na shock baada ya kusikia hii issue.
Baba niko na shock, lakini sikutaluki sana to kwamba mtu nilikopo naye yani katika masaa 24 mimi masaa 12 mimi nipo naye. Kwa hiyo nikashangaa huyu mtu mbona nilikopo naye muda mfupi nimemwacha kwake, nimerudi kwangu tu naona simu mitandaoni message, nikasema labda vitu nikapuuzia, kwa sababu vitu vingine labda mtu akupigia simu, labda mtu akupigia simu labda na ile anakwambia mtu fulani bwana kakamatwa, mtu labda story hana, anaona bwana yupo bwana fresh. Lakini watu wengi nikiwaambia yupo walikopo hawaamini, sababu wanaona kabisa kwamba nikabidi nifuatilie sources ya ile chanzo ya ile habari, nani kaposti nani, nikaiangalia nyingine nikaona kwamba ni watu wengi sana wameposti, umeona. Nikabidi kitu nikaona kwamba issue ni serious, inabidi tuangalie jinsi ya kuiweka sawa, tuikaje sawa, inabidi ikae sawa, kila mtu afahamu kwamba Man Fongo yupo, ana tatizo, ana kitu chochote, kwa sababu sometimes mtu kama huyu kwa msanii kupata skendo ambazo si nzuri katika jamii zinamshusha yeye kupata deals zingine kubwa na makampuni, kwa sababu sometimes sisi tunafanya kazi na makampuni makubwa ambayo wanatupa pongezi kwamba hatuna skendo, hatuna ugomvi, hatuna vurugu yote ndani ya mwaka. Kwa zile deals sisi sometimes tunaona kama tunakuwa tunazikosa, sababu nani kaamua chanzo hicho kufanya hichi kitu, sisi tuzikose zile deal ambazo tunazifanya kila siku ya Mungu ambazo tunazipata na maisha yetu yanaenda kila siku yanabadilika kutokana na zile deal. Kwa hiyo tukasema tutafuatilia hii issue, tumeenda polisi tumeripoti, tumepata RB, kwa hiyo tunataka twende TCRA tukafuatilie vitu vyote. Kwa
Lini mnafanya hilo zoezi la kwenda TCRA?
leo asubuhi tumetoka polisi Mabatini. Leo asubuhi tumeenda tumechukua RB, kwa tuenda TCRA, tutapeleka proposal yetu, mtu atafutwe na sheria ifuate mkondo wake. Lakini Man Fongo yupo, ana skendo yoyote katika msanii ambaye ana tofauti, ana skendo na mtu yoyote, ni Man Fongo.
Shukrani sana mzee.
Ya mzee baba.